Yeye ndio bosi. Hata wenzake wengine wa chini huku hawana maana tena, hawana thamani tena. Mtu akiwa mkuu wa idara hataki kumsikiliza hata mtu wake wa chini. Kuna watu wengine mazingira ya kazi wanajifanya wao ndio miungu watu. Hatutaki watu wa design. Ndio maana leo hii unakuja katika halmashauri kama ya Ngara wakati mwingine na halmashauri zingine watu wanalalamika kupanda madaraja. Daraja halipandishwi na Magufuli. Daraja hapandishi Mama Samia. Daraja hapandishi nani? Majaliwa. Wala Jafo hapandishi daraja. Mchakato wa daraja unaanza kwenu katika halmashauri yenu. Kupanda daraja ni mchakato. Afisa utumishi, simama nikuone. Afisa utumishi unakaa na wakuu wa idara, kila idara ina watu wanatakiwa kupanda kwa mwakani. Mtu hawezi kupanda kama hajawekewa bajeti katika mwaka wa fedha. Wakati mnaandaa fedha hii, ile mnaandaa bajeti yenu, mchakato wa bajeti, lazima mmekaa kikao cha wakuu wa idara na afisa utumishi. Mnasema idara yangu kuna watu fulani wanatakiwa wapande, hawa watano wanatakiwa kupanda. Inawekwa bajeti, ndio mnaingiza katika bajeti mchakato wenu wa bajeti. Ikija kuwa approved, maana yake ni nini? Watu wale wanapanda daraja. Ilitokea kipindi hapa cha nyuma, kuna watu walipewa barua za kupanda madaraja lakini hawakulipwa mishahara. Mnajua kwa nini? Ilikuwa ni show. Watu walipandishwa daraja kupewa barua, kumbe katika mshahara walikuwa hawajawekewa bajeti ya mshahara. Utapata mshahara huo? Bajeti ya mshahara, mtu anapanda daraja, afisa utumishi anapoandaa ile bajeti ya mshahara, hakuna copy and paste. Tumekuwa na tabia ya watu copy and paste. Wewe una watu wako 100 wanataka kupanda daraja. Mkuu afisa utumishi kana wakuu wa idara. Wakuu wa idara sasa wanajua watu wake nani alipanda lini. Inaingizwa katika bajeti, mchakato wa bajeti unaenda, ikiwa approved katika bunge, ndio sasa unasema watu hawa nimeshaombea nini, wanapanda nini daraja. Msipofanya hivyo itakuwa ni kelele, watu wanalalamika kila siku. Na hii najua kuna watu wanapandishana madaraja kwa kujuana sana. Kuna wengine hapa wenzao wanapanda mara kwa mara, wanazunguka, utadhani Chama yuko katika uwanja anacheza Simba. Na wengine wanazungushwa, utadhani wao Kisinda vile anaharibu watu. Ngawe. Kupanda madaraja ni mchakato. Kwa hiyo ukisikia kuna kelele sasa, kuna watu vizuri hawalikuwa hawajatimiza vizuri wajibu wao. Mwisho wa siku sema serikali. Tunapeleka hasira kwa viongozi, watu kwa viongozi wao wakuu. Kumbe mchakato sisi wenyewe tumefeli. Huwezi mtu akapanda daraja kama ninyi mlishindwa kutengeneza bajeti ya kusema watu 15 watapanda daraja daraja hii, watu 40 daraja hii, watu baadaye ikishapita ile bajeti sasa. Baadaye sasa naombea kile nani, biashara mchakato na kwenda. Na hii watu wengine wakati ni roho mbaya. Kuna watu wengine mtu fulani akipanda daraja anaona vile kama inamuuma sana. Niliwaambia wenzenu Biharamulo, kuna watu wana roho mbaya utadhani kama nyoka. Roho mbaya ya nyoka ndio maana anaweza akamgonga nyati, hawezi kumla hata kipande. Lakini anamgonga anakufa basi. Ni roho mbaya amerizika. Ni sawa sawa na mtu unakataa mwenzako asipande daraja. Asipande daraja hata asipopata mshahara wewe hupati. Yaani just roho mbaya. Kwa hiyo daraja halipandishwi na Magufuli, ni mchakato wa kibajeti ndani ya halmashauri zetu. Afisa utumishi kalisimamie hilo. Ukiona mbunge alienda alikuta matatizo, maana yake hilo tatizo nini? Lipo. Watu tunafanya bajeti copy and paste. Na hiyo sitaki mimi kusikia katika halmashauri zetu. Pendaneni, kaa chini afisa utumishi. Pendaneni, fanyeni kazi kwa ushirikiano mkubwa. Na hii biashara ya kuchukiana wakati mwingine inazalisha mambo ya rushwa. Mtu apande daraja Mpaka umfahamu, awe rafiki yako, jamaa yako. Wengine mambo haya ndio wanaingizia na mambo ya rushwa. Na rushwa mbaya kuliko yote, ile rushwa inahusiana viungo vya watu. Ni mbaya sana. Ngara oye! Fanyeni kazi kwa kupendana.